أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi anazoendelea kutufadhili, ikiwemo neema ya uhai, uzima, nguvu, wakati, akatujalia katika muda huu kuhudhuria hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi, kwa lengo la kukumbushana na kusomeshana yale ambayo yamekuja katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio mwongozo na dira inayotupeleka katika mafanikio ya maisha ya dunia na maisha ya akhera kwa yule ambaye atakiamini na kukifanyia kazi. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki iliyopita tuliendelea na tafsiri ya Suratul Infitar, idha samau infatarat, na tukasoma aya ya 7 na ya 8, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Tukasema kwa kifupi kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuuliza lile swali, kumuuliza mwanadamu, ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, swala lile lilikuwa limejitosheleza kwa mwanadamu, lakini juu yake au ziada ya swala lile Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha baadhi ya mambo ambayo mwanadamu hayapati mambo hayo isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala humpa mwanadamu huyo bila huyo mwanadamu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Anayatoa mambo hayo kwa rehema zake na ukarimu wake juu ya sisi viumbe tunaoitwa wanadamu. Mambo hayo ni al-khalq, uumbwaji, mwanadamu alivyoumbwa; at-taswiya, namna gani alivyowekwa katika haia ambayo viungo vyake vipo mahala pake na vinafanya wadhifa ambao umepangiwa kwa ufanisi. Kisha at-ta'dil, Allah subhanahu wa ta'ala akampa mwanadamu huyo balance ya kuishi katika hii ardhi, ya kuendesha maisha yake. Balance hiyo sawa sawa ikiwa ni mambo ya kisheria ambayo Allah kamwekea mwongozo, au ikiwa katika maumbile ambayo hayo mwanadamu ameumbwa. Na mifano mingi tukaitoa. Lakini hakutosheka na hapo Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuja itabu hiyo, lawama hizo kutoka kwake, akahofisha, kumhofisha mwanadamu kama kumtahadharisha, fi ayi suratin ma shaa rakabak. Tukasema kwamba aya hii ina pande mbili. Kuna pande ya kumhisisha mwanadamu kwamba Allah kamkirimu kiasi ambacho anapojiangalia maumbile yake na viumbe vingine vyote huona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala kamkirimu huyu mwanadamu na akamfadhilisha. Akiangalia tu namna gani kaumbwa, sura yake iko vipi, fi ayi suratin ma shaa rakabak. Tena tukasema sura ni sura dakhilia na sura kharijia. Sura ya ndani alivyoumbwa, hisia zake na mambo yake na akili yake, na sura ya nje ya kimaumbile ambayo tunaona miguu, mikono, pua na vingine. Kisha Allah akatumia neno rakaba kuonyesha ufanisi wa hali ya juu ambao Allah kautumia kaufanya katika maumbile ya mwanadamu. Hakuumbwa kwa kubahatisha, hakikuwekwa kitu kwa mwanadamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kubahatisha. Imefika tarkib.
Tarkib maana yake unakifanya kitu kwa ufanisi wa hali ya juu. Fi ayi suratin ma shaa rakabak. Tukasema hivyo hivyo neno ayi linatumika katika kuonyesha utukufu wa aina gani, ukubwa wa aina gani wa sura wa ile umbile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuumba mwanadamu, katika umbile lilioje, lilokuwa zuri lilioje, adhim, hali ya juu amemuumba. Lakini wapo wengine wakasema aya hii pia ndani yake kuna takhwif kwamba fi ayi suratin ma shaa rakaba, kuna mashia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, irada yake, irada kaunia na irada shar'ia. Anapotaka vile ambavyo kakuumba, basi kakuumba kwa sababu ya irada yake kaunia, kwamba hivyo ulivyoumbwa ndivyo ulitakiwa uwe kwa ajili ya maslahi yako, na irada sharia kwamba hayo aliyokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo umbile alilokuumba unaweza kutekeleza yale yote aliyokuamrisha na yale yote aliyokukataza. Hivyo hivyo kwa kuwa fi ayi suratin ma shaa rakabak, uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kutengeneza anavyotaka yeye. Lau kwamba angetaka mwanadamu afanane na punda au mnyama mwingine au kiumbe chingine, hakuna kitu chochote kitakachoweza kumzuia Allah Subhanahu wa Ta'ala kumfanya mwanadamu katika umbile hilo. Sasa ikiwa ana sifa kama hizo kwamba anavyotaka anaweza akakusarifu kabla ulivyokuwa hujaumbwa, wakati huu sasa hivi unaishi na wakati wa baadaye, kwa sababu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayetufufua na hashindwi katika kufanya hivyo. Ikiwa kaweza kutuumba min adam, ikiwa hatupo kabisa, vipi ashindwe kuturejesha hadi ya kuwa tumebaki mifupa au udongo? Bila shaka anaweza. Kama ana sifa hiyo ya kuweza kukusarifu wewe anavyotaka yeye, vipi unapata jura, unapata uthubutu wa wewe kwenda kinyume na yeye anapokuletea amri zake ukazipinga, anapokuamrisha ukakataa, anapokukataza ukafanya? Unayemfanyia ana sifa hizi, khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Wapi utapata uthubutu wa wewe kwenda kinyume na huyu ambaye kakumiliki wewe ulivyo tangu kuzaliwa mpaka sasa? Ana mambo yako yote anayo yeye, anaweza kugeuza bilamhil basar, kwa kupwesa tu, pengine hata kupwesa usipwese tayari anaweza akigeuza mashaa atakapotaka. Sasa kuna onyo ya mbali kwa mwanadamu. Mpaka hapo tuko sawa, fi ayi suratin mashaa rakabak. Baada kufikia hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulisema katika lile swala alipouliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha linsanu ma gharraka bi rabbikal karim, swala limejitosheleza kufunga kila mwanya ambao labda mwanadamu ataufikiria kusema labda kilichompa jeuri au uthubutu ni kiburi chake, au kilichompa uthubutu ni jeuri yake, au kilichompa uthubutu ni mali yake. Chochote ambacho utakuja kukisema, ambapo labda swala hili utakapoulizwa ma gharraka bi rabbikal karim, ukasema labda mali yake, labda elimu yake, labda kiburi, labda jeuri, labda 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 labda, swala tayari lilikuwa limeshafunga ihtimalati zote, hakuna upenyo hata mmoja wa kuonyesha fursa ya kwamba ipo fursa ya mwanadamu kufanya hilo analolifanya kwa sababu ya jambo hili. Hakuna fursa hiyo tangu huko lilipoulizwa swali ma gharraka bi rabbikal karim. Alipokuja Allah kutaja ukarimu wake, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, mpaka hapo fi ayi suratin ma sha'a rakabak, ndo kabisa imezidi kufunga ihtimali ya aina yoyote ya kusema mwanadamu ana upenyo au ana fursa sehemu fulani ya kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala jeuri labda, au amri zake akaziacha, makatazo yake akayafanya. Fursa hiyo imefungwa kabisa, kwa maana ya kwamba hakuna sababu ya aina yoyote ambayo itampa au kitu cha aina yoyote kitakachompa uthubutu huyu mwanadamu kuthubutu kufanya jambo dhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vile tofauti na alivyoamrisha yeye. Hata hizo ihtimali ambazo labda tutakuwa nazo katika akili zetu, jeuri, kibri, mali, elimu na mengine, zote hizo hazikuwa sababu wala hazifai kuwa ni sababu za kwamba eti kwa sababu hizi Basi mwanadamu alikuwa ana haki au anastahili kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala hiyo jura aliyokuwa nayo? Hakuna. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja hayo akatugeuza kututoa katika mtiririko wa neema zake zile alizotutajia tangu mwanzo, infitaru samaa na mambo mengine, ardhi na bahari zilizokuwa neema ambazo tunazipata kwa wingi bila sisi kuzitaka kutoka kwake, ambayo yeye ndo anaziendesha na ulimwengu unakwenda kwa matakwa yake na kwa maslahi yetu. Yeye haathiriki na chochote kutoka kwetu tukimwasi, wala hafaidiki na chochote kutoka kwetu tukimtii. Lakini yote anayoyafanya hayo anayafanya kwa ukarimu wake ambao sisi wanadamu hatukumuomba. Lakini mwanadamu anafanya kinyume na vile ambavyo inastahiki neema kufanyiwa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutoa katika mtiririko huo wa neema na ile itab ya mpenzi kumlaumu mpenzi wake, ma gharraka bi rabbikal karim. Akafunga milango yote ambayo itampa mwanadamu upenyo, akarudi kutunalabahisha wanadamu, kutupeleka akili zetu na nyoyo zetu na macho yetu kuangalia kilichokuwa muhimu zaidi kuliko hii dunia. Kwa sababu ukiangalia siyaki ya hizi aya inaonyesha ndani kwamba huyu insan, mwanadamu huyu, kaipa umuhimu zaidi dunia kiasi ambacho kasahau kwamba hii dunia ina mmiliki wake ambaye atakuja baadaye kuleta infitar, idha samaa infatarat wa idha alkawakibu intatharat, dunia itaondoka. Dunia hii huenda ikawa imemsahaulisha mwanadamu jambo muhimu katika maisha yake na maisha muhimu ambayo yatabakia milele, nayo ni akhera, kwa namna moja au nyingine, kwa vitu ambavyo vitakuwa vinamhadaa kama ni mali, elimu, nafsi na vingine. Ataiacha akhera na kuipa muhimu dunia. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia baada ya kututajia neema zote hizo, akatutoa huko kwenye neema, akatutaka sasa akili zetu tuzipeleke, tuzitulize vizuri, alafu atupeleke huko kilichokuwa muhimu zaidi kuliko hii dunia. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 9, kalla bal tukadhibuna bid-din, kalla bal tukadhibuna bid-din. Aya ya 9 ya Suratu Al-Infitwaar. Aya hii wafasiri wanasema imeunganika na aya zilizopita nyuma. Aya iliyopita nyuma au zilizopita nyuma, imma zote au aya maalum ambayo imekuja swala ndani yake, hiyo aya ya 6, ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbika alkarim. Kwa sababu wanasema wafasiri mjengeko wa huu aya, hiyo aya ilivyokuja, kalla bal tukadhibuna biddin. Neno kalla katika lugha ya Kiarabu linatumika kwenye nafi, kukataa. Kitafsiri kwa Kiswahili kalla wanasema sivyo, kalla. Lakini wakati mwingine kalla hii inabadilika tafsiri yake hiyo, inabakia maana ile ile kukataa, lakini kwa siyaki nyingine, na mara nyingi inaungana na bal. Kalla bal la tukrimuna al-yatim, kalla barrana ala qulubihim, kalla bal, zinakwenda sawa. Kalla ni nafi. Nafi maanake kukataa, inakataa yaliyopita na kuthibitisha yatakayokuja baada ya kalla. Kalla inapokuja katika maneno maanake inakataa yote yaliyopita kabla, inathibitisha yanayokuja baada. Lakini inapoungana na bal, wakati mwingine inakuwa ina maana nyingine, kwa sababu bal katika lugha ya Kiarabu pia inahesabika kwamba ni herufi ya idhrab. Idhrab maana yake kupinga jambo au kusahihisha jambo. Umetaja jambo ukakosea, ukalisahihisha. Unaweza kusema mfano jaa Isa bal Said, kaja Isa, lakini ukitaka kusema sio Isa aliyekuja kaja Saidi, inatumika bal, kwamba aliyekuja sio Isa bali ni Said. Kwa hiyo bal inatumika katika idhrab. Kwa hiyo inapokuja kalla Bal wanasema wafasiri ina maana mbili mpaka tatu. Hii kalla bal, hii aya unaweza ukaitafsiri kwa tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza ni ile tafsiri ya kilugha, kalla ya kukataa, kasema sivyo hivyo, sivyo ilivyo, kalla sivyo hivyo, bal bali hivyo hivyo kama ilivyokuja, lakini bal kalla bal sivyo hivyo, bali itakuwa jingine ambalo litakalo. Kwa hiyo imekataa iliyopita, sivyo hivyo yaliyopita, bali kuna jingine, habari nyingine inakuja baada ya hapo. Kwa hiyo kwanza ni nafi, imekataa yaliyopita ambayo yanahusiana na yale ma gharraka bi rabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Haya kwa sababu ya ghurur aliyokuwa nayo mwanadamu, jambo la alghurur billah, lile gharraka bi rabbika, ule uthubutu wa mwanadamu dhidi ya Mola wake ni jambo ambalo halitakiwi. Kwa hiyo hapa linapingwa, kalla bal, sivyo hivyo mnavyofanya, kuwa mnathubutu kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala baada ya neema zake zote hizo na rehema zake na ukarimu wake aliyokumiminieni mliomuomba na mliokuwa hamjamuomba, akakuumbeni katika maumbile mazuri, akakukamilisheni, anazo nguvu za kufanya anavyotaka, halafu nyinyi mnafanya kinyume na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayataka. Kalla, sivyo hivyo. Sawa. Bali tukadhibuna biddin. Ikiwa kalla imetafsiriwa maana sivyo hivyo, bal hapo itakuwa bali nyinyi hivyo mnavyofanya mnakadhibisha dini. Hivyo mnavyofanya kuwa mna uthubutu wa kufanya mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kakuamrisheni, mnakwenda kinyume na yeye, sivyo hivyo, bali hivyo mfanyavyo mkae mkijua ya kwamba mnakadhibisha dini. Nini maana kukadhibisha dini? Tutasema baadaye. Kwa hiyo kalla bal, tafsiri ya kwanza unaweza kutafsiri aya kwa kusema sivyo hivyo mnavyofanya, kiburi chenu, jeuri zenu, mnavyokwenda kinyume na amri za Allah, makatazo yake mkayafanya, hivyo mnavyofanya, tukadhibuna biddin, mnakadhibisha dini. Sawa, tafsiri ya kwanza imefahamika nafikiri. Ya pili wakasema kalla bal, hapo itakuwa na maana ya idhrab intiqali. Maana yake ukitafsiri kwa Kiswahili utasema baada ya rehma zote na ukarimu wote wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukufadhilini na kila kitu ambacho hamkukiomba kwake yeye, kwa ukarimu wake na rehma zake, kwa Kiswahili utasema kalla, lakini wapi? Sijafahamika? Juu ya mambo yote hayo aliyokupeni na rehma zake na ukarimu wake, kakuumbeni hali ya kuwa mko sawa, kakupeni sura nzuri, fasawaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak, lakini wapi? Kalla, kama vile yote hayo hayakuwafaa nyinyi, ya kufanyeni nyinyi mkawa ni watu watiifu kwake yeye na kumpa kadri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anastahiki kupewa. Kalla hapo itatafsirika lakini wapi, bado, bal tukadhibuna biddin, bado mnakadhibisha dini. Nafikiri imefahamika. Juu ya mambo yote hayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupeni, ukarimu wake aliyokuonyesheni, lakini wapi, badala ya kumshukuru mmemkufuru, badala ya kumtii mmemwasi, bal mnakadhibisha, bado mnakadhibisha dini. Hiyo tafsiri ya pili. Tafsiri ya tatu wakasema wafasiri, kalla hapo imekuja kalla bal imekuja kwa ibtal. Ibtal maana yake kubatilisha. Kubatilisha nini? Wanasema imekuja kubatilisha kila ihtimal ambayo itakuwa inamjia mwanadamu katika akili yake, labda imempa jeuri mali yake, Labda imempa jeuri uthubutu kitu fulani, labda kimempa uthubutu anaonekana anajiona nasiha, labda kimempa uthubutu vile vitu ambavyo huenda ikawa ni baadhi ya majawabu ya kuuliza lile swali ma gharraka bi rabbikal karim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla bal, kalla imekuja kubatilisha ihtimali zote zitakazomjia mwanadamu katika akili yake. Kwa hiyo hapo ukisema kalla utaitafsiri kwa Kiswahili hakipo kinachompa mwanadamu uthubutu. Sio imefahamika? Kalla, tafsiri hiyo ya tatu itatafsirika kwa Kiswahili kwa kusema hakipo kitakachompa au kinachompa uthubutu mwanadamu wa kufanya yote anayoyafanya. Ukisema labda mali yake, hiyo mali kapewa na huyu Ar-Rabb ambaye akitaka kuiondosha mara moja hashindwi kwa njia yoyote. Labda nguvu zake, nguvu hizo kapewa na huyo aliyemuumba, khalaqaka fasawwaka faadalak. Labda elimu yake, elimu yake kapewa na huyo ambaye kamuumba, khalaqa fasawwaka faadalak. Kwa hiyo anaposema Allah subhanahu wa ta'ala kalla, itaambatanishwa na ile ma gharraka bi rabbikal karim, kwamba hakipo chochote mwanadamu kitakachokupa uthubutu wa wewe kufanya jur'a mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya hayo unayoyafanya kumfanyia Mola wako ambaye kakufadhili kwa kukuumba na kukuruzuku na kuendeshea mambo yako, na ana nguvu ya hali ya kugeuza chochote ambacho atakitaka yeye. Fi ayi suratin mashaa rakabak, kipi unachokiringia? Kalla, hakipo. Sawa. Bal tukadhibuna biddin, lakini kufanya bal hapo itatafsirika lakini mnayoyafanya mnafanya kwa sababu mnakadhibisha dini. Sawa. Kalla bal tukadhibuna biddin. Kwa hiyo kalla na bal zinapokuja sambamba, hizi zinaweza kutafsirika kwa mantiki hiyo. Inaweza ikawa ibtal, idrabun liibtal, kubatilisha, au inaweza kuwa idrabun liintiqal, kutaja jambo jingine, au unatafsirika tafsiri yake ile ile ya kimaana kwamba mnayoyafanya kwa ajili ya nafi ya kupinga, sivyo mnavyofanya, bali hivyo mnavyofanya nyinyi mnakwenda kinyume, mnakadhibisha dini. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, kalla bal, kwamba lakini wapi juu ya neema zote hizo mnazoneemeshwa na Allah, lakini bado hamkuona kwamba neema hizi aliyetuneemesha anataka kushukuriwa, atiiwe, athaminiwe, apewe kima yake, kima chake. Wapi hamkuona juu ya fadhila zote hizo, bado mnakadhibisha. Juu kwa hamkuona, bado mnakadhibisha. Kalla bal, kwa tafsiri ya tatu kwamba kalla, hakipo hicho ambacho kitakupeni nyinyi uthubutu, chochote utakachokifikiria wewe, mwenye sifa hizi zilizotajwa, Rabbuk alkarim khalaqak sawak adalak fi ayi suratin ma shaa rakabak, mwenye uwezo huu huna jeuri ya aina yoyote, uthubutu wa aina yoyote ambao wewe utaweza kufanya mimi kwa kitu hichi hapa tutapambana naye. Huna. Kalla, hakipo chochote kitakachokujia katika akili yako, hicho kimetoka kwake yeye, katika umiliki wake yeye, kakuzidi nguvu kwa kila nyanja. Huna chochote ambacho utaweza kukifanya dhidi yake eti ukapona mbele yake kwamba hili nafanya tutashindana nguvu, huwezi. Hili nafanya hatolijua, huwezi. Hili nafanya na tutapambana, huwezi. Kwa sababu yeye akiamua jambo dogo tu tayari unashindwa kufurukuta mbele yake. Utakuwa na jeuri gani atakapokuziba mirija ya pumzi? Huna. Utakuwa na jeuri gani atakapokufunga mdomo wako usiseme? Huna.
Utakuwa na kitu gani ambacho kitakurejeshea labda afya yako kama kaiondosha kwa namna moja au nyingine bila taufiki yake? Huna. Hata mali yako unaweza kaitoa yote, lakini afya isirudi. Kwa hiyo anaposema kalla, maana yake anabatilisha ihtimali zote ambazo zinaweza zikamuingia mwanadamu katika akili yake, labda kitu hichi ndicho ambacho kinachomfanya mwanadamu awe na uthubutu wa kufanya mambo ambayo yanakwenda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalla bal. Kwa hiyo kalla bal imetafsirika kwa tafsiri hizo tatu, ukiziunganisha na aya zilizopita. Sasa kalla bal tumesema yote hayo yaliyopita yamenafi, yamekataliwa, kama mnavyofanya sivyo. Mjua neema zote, lakini wapi haikuwa na faida. Na nyingine kama hakuna kitu ambacho kitakupeni jeuri. Bal tukadhibuna biddin. Hapa ndipo ambapo kuna maudhui nyingine tofauti na maudhui zilizopita. Anaposema tukadhibuna biddin, haina maana kwamba at-takdhib biddin ndio kitu ambacho kimekupa uthubutu wewe wa kufanya jambo hilo, sawa? Lakini hii ni sifa nyingine au mlango mwingine ambao huu mwanadamu kauingia, huko ndipo kulipompeleka hiyo njia ambayo kaichagua, ikawa hayasikii ya huku kulia, anakwenda kule kule ya kushoto. Tukadhibuna biddin. Sasa kwenye atakdhib biddin, wafasiri wakasema hapo unaweza kutafsirika tafsiri mbili. Tukadhibuna biddin. Kwanza neno tukadhibun kinyume chake ni at-tasdiq, tusaddiqun. Tasdiq maana yake kuamini, ukaliamini lile jambo unaloambiwa, umelisadikisha. Na takdhib ni kinyume chake, kulikataa. Na vyote hivi asili yake ni katika moyo. At-takdhib na tasdiq vyote asili yake ni katika moyo. Anayeamini inaanza kwanza imani yake katika moyo wake, kisha kama atatoa katika ulimi au vipi inakwenda, lakini inabaki katika moyo wake. Kama kasema au hakusema, lakini ipo katika moyo wake. Na takdhibu hivyo hivyo, takdhibu inabaki katika moyo, kama ataidhihirisha kwa mdomo au kwa vitendo ni juu yake mwenyewe, lakini asili ya takdhib na tasdiq katika moyo. Sasa ikiwa takdhib ni kinyume ya tasdiq, maana yake jambo hili linafungamana na imani, kwa sababu imani mahalluhu alqalb, aliman ma waqara fi alqalb wa saddaqahu alamal. Imani ni ile ambayo kimethibiti na kutulia katika moyo na kikasadikishwa na vitendo. Sasa hapa kadhia inayotajwa hapa at-takdhib bid-din, kukadhibisha dini. Wakasema wafasiri, neno ad-din hapo inaweza kuwa inakusudiwa ad-dinu al-islami, dini ya Kiislam, au neno ad-din inakusudiwa aljaza, malipo, maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo, min ad-dain. Kwa hiyo tukadhibuna bid-din inaweza ikawa ad-din hapo ad-din al-islami au ad-din kwa maana ya aljaza. Na hapo wafasiri wakasema kwamba hapo vyote viwili vinakwenda sambamba, vyote viwili vinakwenda sambamba. Wakasema ikiwa khitabu hii ya ayuha linsanu ma gharraka bi rabbikal karim iliwahusu makafiri tu, basi hapa ad-din itakuwa ad-din al-islami pamoja na aljaza. Ikiwa khitabu ile aya imewagusa wale makafiri tu, ya ayuha linsanu ma gharraka bi rabbikal karim, basi tukadhibuna bid-din itakuwa wamekadhibisha Uislamu kwa sababu wameukataa, wamebaki katika dini zao za kuabudu masanamu. Hivyo hivyo wamekadhibisha aljaza, malipo, kama tutafufuliwa, tutalipwa, kuna pepo, kuna moto, wameyakadhibisha. Kwa hiyo imekwenda sambamba vyote viwili. Ikiwa khitab inawaingiza na wale waumini sisi ambao wakati mwingine tunakwenda kinyume kwa sababu za kibinadamu au sababu moja au nyingine, wakati mwingine nafsi inamzidi mtu matamanio, anakwenda tukadhibuna bidin. Kwa hapo itakuwa ad-din manake aljaza, malipo.
Sawa. Sasa wakasema wafasiri, tukadhibuna bidin, jambo la kukadhibisha hili dini ya kama dini ya Uislamu ni asasi au chimbuko linalopelekea mtu huyo insan ambaye kakadhibisha dini hiyo kufanya chochote akitakacho katika ulimwengu huu, kwa sababu ikiwa haamini dini hii ya Uislamu ambayo imemwekea mifumo maalum ya kuishi katika huu ulimwengu, mifumo hiyo tangu mitume na mitume ya kwanza mpaka kufikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote walikuwa wamepita katika njia hiyo hiyo ya Uislamu ambao ni mfumo maalum, ndani yake kuna sharai. Sharai ni sheria ambazo zinatofautiana baina umma na umma, zimetofautiana. Sharai za Musa na Isa na Ibrahim na Nuh na nani na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sheria, lakini zote zinasimama katika mfumo maalum ambao Allah subhanahu wa ta'ala kauita Uislamu. Na Uislamu, al-Islam huwa al-inqiyad, ni kufuata, al-khudu' wal-inqiyad, kunyenyekea na kufuata. Ukiambiwa hili linafaa, maana yake linafaa, hili halifai, maana yake halifai. Sasa hawa ambao wamekadhibisha Uislamu, wameukataa, ndio kukadhibisha kwao kumekuwa asasi ya kufanya yote ambayo yanahesabika ni mambo ambayo ni sawa sana wale ambao wanamfanyia kiburi na jeuri na ushindani Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amewaumba, khalaqa fasawa faadala na nyingine. Kwa hiyo hawa walikadhibisha dini, kukadhibisha kwao kwa sababu sisi hatutaki dini hii, hatutaki mfumo huu, hatutaki kuenda kwa namna hii, ndipo kulipopelekea wakarudi katika matamanio ya nafsi zao, wakasema sasa sisi hatutaki ile halal na haramu iliyobainishwa na Uislamu, sisi tunataka yale ambayo yataridhisha nafsi zetu kwa matamanio yetu na mambo mengine. Kwa hiyo wakaleta sheria zao, wakasema sasa kuzini inafaa, kunywa ulevi inafaa, sijui mengine, sijui riba inafaa na mambo mengine, kwa sababu wameacha, wamekadhibisha mfumo, wameukataa mfumo wa Uislamu waliowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mfumo huo tangu hao manabii waliopita wamewekewa. Ndio maana mwisho kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Mitume yote ukirudi kuanzia Nuh alipokuwa anaelezea hikayatan anhu akasema umirtu an akuna minal muslimin, na nimeamrishwa niwe katika Waislamu. Ibrahim alayhi salam alipokuwa anasimamisha nyumba ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Ismail, katika dua alizomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Kwa Ibrahim naye dini yake au mfumo wake katika mambo yake ni Uislamu. Yaqub hivyo hivyo naye, wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya bunayya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Yaqub. Musa aliwaambia watu wake, ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Isa alayhi salam, falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billah washhad biannana muslimun. Suleiman alipopeleka barua yake, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Wote mpaka kufikia Mtume sallallahu alayhi wasallam walipoambiwa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Mifumo ile aliyoiweka ni huyu huyu mmoja ambaye katuumba kuanzia basharia ya kwanza mpaka itakaposimama kiyama, kwa sababu yeye ndiye anayetujua, akatuwekea mifumo hii ambayo inanasibiana bil hikma tashri'iyya na al-hikma al-kauniyya. Sasa vipi mwanadamu aende kinyume na hapo? Anapokataa sasa, kukataa Kwamba hii sio mfumo utakaonifaa mimi, ndilo jambo linalompelekea aende kinyume kabisa na yale malengo ambayo yeye kaletwa hapa ulimwenguni. Akaleta sheria za kiajabu, akafanya mambo ya ajabu, akawa sawa sana na mnyama, bali mnyama ni ana thamani zaidi kuliko yeye. Sababu tukadhibuna biddin, mmekadhibisha, mmekataa mfumo wa Uislamu ambao umekuja kwa maslahi yenu nyinyi bashar, viumbe al-insan. Mfumo huo ukiufuata basi umesalimika, na ukikengeuka hutosalimika. Thamani ya binadamu inaondoka, ambayo Allah katuita ya ayuhal insan, ubinadamu unaondoka. Maumbile ambayo katuumba maana Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqaka fasawwaka fa'adalaka, katupa akili ya kufikiria na nyoyo za kuhisi zinaondoka. Vyote vinazingwa kwa sababu ya kukataa huu mfumo ambao Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea. Na mwisho mfumo huo, kukataa huko kunakuwa ni maangamio, ni maharibiko. Ukirudi katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi, angalia wale ambao wanakwenda kinyume na mfumo wa Kiislamu, sheria za Kiislamu wanavyozikiuka, mafikio yao au mwisho wanapogota inakuwa wanapokaa wakajitathmini, wanakuta ni hasara tupu kuliko faida. Mabenki makubwa makubwa sasa hivi ya dunia wanakiri kwamba nidhamu ya kiuchumi ya Uislamu ya kukataza kula riba ndio nidhamu pekee ambayo itaufanya uchumi wa uchumi wenye kuendelea. Na mambo yote ya mabenki, sijui riba na riba nafuu na mkopo nini na nini, yote hayo yanapelekea katika hasara, madeni, kutaifishwa na mengine na mengine. Wamekiri wenyewe kwamba mfumo huu ulioletwa na Uislamu ni mfumo ambao una maslahi na sisi albasharia, viumbe. Mambo ya afya hivyo hivyo, unaambiwa sigara ina hatari kwa maisha yako, sijui inaharibu mapafu, sijui wanaandika sasa. Ulevi wanakuta athari zake, sijui kitu gani, khinzir, nguruwe ana athari zake ambazo tayari Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba alikuwa anazijua kabla wewe mwanadamu kuja katika ulimwengu. Alipokukataza hakukataza kwa kubahatisha, kwa sababu yeye khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak, kwa ufanisi wa hali ya juu kwa kutengeneza na kujua kila kinachokudhuru na kinachokufaa. Nini sasa kinakupeleka wewe udhuru mwili wako, afya yako, kwa matakwa tu ya nafsi yako, kwamba hichi nakitaka wakati umeambiwa usikikaribia, usikifanye nini? Kakataa mfumo wa dini ya Kiislamu, kaukataa, kauweka pembeni. Kwa watu wanaona sasa hivi katika ulimwengu ujanja ni kuendana na haya mambo, mifumo ya kimagharibi. Huku ndo wanaona ndio ujanja wa kuishi sasa hivi katika dunia. Ili uonekane mtu ulioendelea, lazima ufuate mifumo ya kimagharibi na tamaduni zao. Ndio hiyo wanaotuletea sasa hivi, wanatuletea hadharani, sijui mwanamume anamuoa mwanamume mwenzake. Nasikia imetokezea hapa, wazungu wamefanya huko na imechukuliwa mavideo, mwanamume anamuoa mwanamume mwenzake, mzungu, mwanadamu. Kwa hiyo tunaletewa na sisi hapa, watoto wanashuhudia, wanaona, inaingia katika akili zao kwamba hichi ni kitu cha kawaida, kitaendelea kikiachiwa kidogo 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 kidogo, kinakuwa. Baada ya miaka 10 20 mbele utakuja kufanywa mpaka misikitini ndoa hizo, au sehemu za viwanja, kwamba mwanamume anamuoa mwanamume mwenzake. Nini? Wameuacha mfumo wa dini ya Kiislamu, mfumo ambao ni mfumo kamilifu kabisa. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, ni neema kubwa kabisa mtu kuwa Muislamu. Sasa anaipiga teke. Kule kuipiga teke ndiko ambapo kunamfanya awe katika wahmu wa kujihisi kwamba kakamilika, akajihisi kwamba yeye ndo yeye, ajihisi kwamba labda hamna nguvu ya aina yoyote itakayomfanya yeye asifanye hayo anayoyafanya. Kalla, sivyo.
Kwa hiyo ikiwa tukadhibuna bidini ni dini ya Uislamu, maana yake hawa watu wameuweka pembeni mfumo mzuri alioweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kuendesha maisha yetu, nao ni Uislamu. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, na yeyote atakayefuata usiokuwa mfumo wa Kiislamu ikawa ndio mwenendo wake, hatokubaliwa kutoka kwake, na mwisho wake atakuta madhara tu. Akitathmini nafsi yake yote aliyofanya, atakuta ni madhara matupu, hakuna faida hata moja itakayorudi kwake yeye kiumbe mwanadamu. Hasara hizi hazimfiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah hahasiriki na kutomtii kwetu wala hafaidiki na taa zetu, bali sisi ndio wenye shida kwake yeye. Kalla bal tukadhibuna biddin. Ikiwa ad-din ni aljaza, malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaandalia waja wema na waja waovu. Kila kiumbe ambaye atakuwa amefanya amali yake katika huu ulimwengu atakutana nayo siku hiyo, atafufuliwa, atahesabiwa, atalipwa. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivyo nadhani mwanadamu kwamba ataachwa tu hivi hivi bure bure. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Aliumbwa mwanadamu huyu, alikuwa hayupo. Sasa vipi huyu aliyemuumba wakati alikuwa hakipo chochote, sasa hivi kabakia idham, labda mifupa au ramim, mavumbi vumbi tu ya mifupa. Anadhania mwanadamu kwamba hatohesabiwa, hatofufuliwa, hatolipwa. Kwa anakadhibisha aljaza, malipo. Na kwenye kukadhibisha malipo wanasema wafasiri au ulama, kuna anwa, aina. Wale makafiri waliokadhibisha dini, wale wamekadhibisha na malipo kwa sababu ya kukadhibisha kwao dini, vimekwenda sambamba. Kama haiamini dini, maanake automatically hatuamini kwamba kuna kufufuliwa. Kwa hiyo huyu kukadhibisha kwake anakadhibisha kwa ulimi na kwa vitendo. Hamna kitu hicho, siutaki Uislamu, sisemi la ilaha illallah, hamna kufufuliwa, kila kitu nature, kila kitu hivi, nikifa nishakufa, nikifa hapa nitafufuliwa kwingine, roho yangu atakuwa mtu mwingine na mwingine. Hawa wanakadhibisha kwa namna hiyo kwamba wao hawaamini kabisa kitu, wanajua kuja ulimwengu, nimekuja nitaondoka, basi amekwisha. Lakini wapo ambao wanakadhibisha, wanaamini uwepo wa aljaza, malipo yapo, wanaamini sisi waumini. Lakini wao kukadhibisha kwao kunakuwa kukadhibisha kwa vitendo. Lakini kukadhibisha kwa vitendo huku kuna tofauti baina yao. Wapo wanaohesabika kwamba wamekadhibisha kwa vitendo kwa sababu ya ghafla iliyowapitikia. Kaghafilika mwanadamu, binadamu umepita, kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Ile ghafla yake na kule kufanya kwake lile jambo ambalo hakutakiwa kufanya inahesabika ni takdhib, lakini kwa sababu ya ghafla, halikuwa ni jambo ambalo amelidhamiria kulifanya. Lakini wapo wanaoamini wakasema kuna kiyama, kuna Mungu ananiona, ananiona, anafanya hivi, lakini akawa anayafanya mambo kwa kukusudia. Anajua kama Mungu yupo na ulevi haramu, lakini anatiania hasa na kusudia kwamba mimi natoka sasa hivi na kwenda sehemu fulani kunywa, au natoka sasa hivi na kwenda kuzini, au nakwenda sasa hivi hichi ninachokula ni cha haramu. Anajua kabisa. Wakati huo huo anaamini kwamba kuna jaza. Huyu yule aliyefanya kwa ghafla anabaki kuhesabika katika ghafla yake. Atakaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anampokea. Huyu anayefanya kwa kukusudia, huyu anaingizwa katika duara la kufr. Kufru neema, sio milla. Milla anajua kwamba kweli ipo na hajakufuru, lakini neema ambazo alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo alitakiwa ashukuru akazifanyia kinyume, Alipewa neema ya akili ambayo tayari kashaitumia, kashafaidika nayo, kujua kwamba hili haram, lakini juu ya kuwa kafaidika na neema ile hakushukuru kusema alhamdulillah, nimejua kama hii ni haram niiwache, bali akaazimia kuifanya. Kwa hiyo badala ya kushukuru kwamba Allah kampelekea wai wa kufikia kwamba hili kulijua ni haram, alafu neema ile asiitumie, neema ya kujua kwamba hili ni haramu asiitumie, kwa kile inahesabika kwamba akafanya kufru an-neema. Sasa at-takdhib hii ambayo watu hawa wanaifanya hawa, kuna alim aliulizwa Ibrahim Adham, takdhib inakuwa kwa namna gani ikiwa ni hivyo, ikiwa kama sisi ni waumini tunakadhibisha, mimi naamini kama nitafufuliwa. Sasa takdhibu hii inayosema mashekhe na maulama kwamba hata kama nikiwa mimi ni muumini lakini bado nakadhibisha, inakuwa vipi? Kataja baadhi ya mambo yanayopata 10 kuonyesha namna gani anakadhibisha huyu mtu, anakadhibisha aljaza. Ya kwanza akasema, araftumullaha wa lam tuaddu huquqahu. Kwanza mmemjua Allah lakini hamjamtekelezea haki zake. Mmemjua Allah kwamba yeye katuumba, anaturuzuku, anatuona, atatufufua, atatulipa, ana uwezo wa kunifanya nikawa mgonjwa, ana uwezo wa kunipa afya, ana uwezo wa kunipa mali. Araftumullah, mmemjua, lakini lam tuaddu huquqa, hamkumtekelezea haki zake za kumtii, mkamshukuru, mkaacha makatazo yake, mkampenda, hamkumtekelezea. Hiyo ni moja katika takdhib, kukadhibisha. Ya pili, akaltum ni'ama Allahi wa lam tuaddu shukraha. Akaltum ni'ama Allahi wa lam tuaddu shukraha, mmekula neema za Allah au mmeneemeka na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, wala hamkutekeleza wajibu wa kuzishukuru neema hizo. Neema nyingi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Tukikaa hapa tukianza kuhesabu moja moja, huwezi hata ukae miaka na miaka, huwezi kuzihesabu. Na mwanadamu anazijua kama hizi ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akashindwa kuzishukuru neema zile, ni moja katika madhahiri ya takdhib, anakadhibisha, kwa sababu neema hizo Allah subhanahu wa ta'ala ataziulizia siku hiyo. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, utaulizwa siku hizo kuhusu neema ambazo Allah katupa. Ulipewa afya, ulipewa elimu, ulipewa mali, ulipewa watoto, ulipewa neema nyingi, lakini akashindwa mtu kuzishukuru neema hizo. Ni moja katika madhahiri ya takdhib, amekadhibisha, haamini. Ya tatu, qara'tum alqur'ana wa lam ta'malu bihi, mmeisoma nyinyi Qur'an lakini hamkuifanyia kazi. Mmebainishwa yote katika kitabu, halal, haram, jaiz, kinachofaa, kisichofaa, wapi upite, adhabu umewekewa wazi, neema umewekewa wazi, ili uwe muumini upite njia gani, ukipita njia iliyokuwa sio ya muumini utakuwa mtu gani, mafikio yako yatakuwa yepi. Yote mmesoma na mmeona ndani ya Qur'ani hiyo mambo yote kwa uwazi kabisa, lakini hamkuifanyia kazi. Walam ta'malu bihi, ni moja katika nyingine katika madhahiri ya takdhib, kukadhibisha. Ya nne, zaamtum hubba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa taraktum sunnatahu, mmejidai kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na mkaziacha sunna zake. Sunna zake yani mwenendo wake, mkauacha mwenendo wake, wakati yeye mmeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Sasa kama ni hivyo, Nyinyi mmejidai, zaamtum, zaamtum maana yake mmejidai kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mkaacha mwenendo wake. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa Ummuna Aisha an khuluqi rasul, kuhusu tabia zake, akajibu kana khuluquhu alquran, tabia zake mwenendo wake ilikuwa ni Quran. Sisi tunaweka pembeni mwenendo huo, tunajidai kumpenda, lakini mwenendo wake tunauweka pembeni. Namna gani alikuwa akikaa na jirani zake, namna gani alikuwa akikaa na masahaba zake, namna gani alikuwa akitoa, namna gani alikuwa akifanya ibada, namna gani alikuwa akimpokesha Allah. Nyingi mwenendo wake Allah subhanahu na Mtume sallallahu alaihi wasallam upo katika vitabu, unasomeshwa, watu wanasoma na wanatangazwa, lakini tumeuacha. Ni nyingine katika madhahir za takdhib, kukadhibisha. Ya tano, qultum inna ash-shaytana lakum aduwan wa lam tukhalifuhu, nyinyi mabwana mlisema kwamba shetani ni adui wenu, lakini cha ajabu hamkumkhalifu shetani, mkamfuata badala yake. Huku umeambiwa la tattabi'u khutuwati shaitan, wala msizifuate hatua za shetani, nyendo zake msizifuate. Na nyinyi mkaamini hilo jambo, lakini badala yake mkashindwa kumkhalifu, mkamfuata. Wanapokuamrisheni ndivyo mnavyofuata. Wakati shetani huyu huyu ambaye tumeambiwa katika hichi kitabu kwamba alichukua ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, mimi nitawakalia hawa waja wako wanaowatukuza hawa katika njia yako iliyonyoka, nitahakikisha wote wanawapotosha. Akatoa exception, illa ibadaka minhum almukhlasin, isipokuwa wale waja wako wale wenye waliochaguliwa wenye ikhlas, wale ndio kwa siwawezi, walioamua hasa kufuata njia yako, wale nitakuwa siwawezi kuwapotosha. Wengine wote hawa watanifuata tu. Sasa moja katika madhahiri za takdhib kwamba tunajua kama shetani anatupotosha, lakini tunamfuata, hatuwezi kumkhalifu. Vipi shekhe, wewe mbona unafanya hivi? Ah, shetani bwana. Wanadamu sisi wepesi kusingizia vitu vingine, ima tumtafute shetani tumbandike naye tuhma, au tumsingizie Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Ah, Mungu ndo kashapanga, Mungu kanjalia kama mlevi, sasa Mungu kamjalia kuwa mlevi, ndo Mungu kashapanga. Si tunaambiwa kama Mungu anajua mambo yote, kanjua mimi nitafanya hivi, kwa hiyo ndo Mungu kanjalia. Hii ni iftira, anazuliwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya, mtu anakwenda kujiua huko, anajitupa, alafu anasema ndio ishaandikwa. Mbona hujasimama barabarani pale ukapigwa na gari ukasema ishaandikwa? Ukae pale usubiri gari useme ishaandikwa mimi kusimama hapa nipigwe na gari. Kwa hiyo mwanadamu mwepesi kumsingizia mtu mwingine. Kwa hiyo katika madhahir takdhib ni hiyo, mnamjua shetani kwamba ni adui, lakini hamkumkhalifu, mlimfuata. Kumfuata kwenu shetani ni moja katika takdhib, kumkadhibisha, kukadhibisha siku hiyo ya malipo, kwa sababu huyo shetani mwenyewe siku hiyo atawakana hawa aliowafuata. Sasa mimi simo, wenyewe hao waliamua mimi sihusiki na chochote kwa wao. Na sisi tunalikiri hili, tunalijua, tunaliamini, bado tunafuata. Ni moja katika madhahiri ya takdhib. Ya sita, intabahtum min naumikum fashtaghaltum biuyubi nnasi wa nasitum uyubakum, mmeamka katika usingizi wenu kisha mkashughulika na aibu za watu mkaziacha aibu zenu. Mmeamka asubuhi ukashughulika na aibu za watu mkaziacha aibu zenu. Ndipo anapotokezea kusengenya, kutia fitna, kuchunguza, tajassus na mengine, ambayo haya tayari hiyo dini ambayo tunaiamini ishatuwekea muongozo katika haya, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da, msichunguzane, msichengenyane, msitiliane fitna na mengine.
Watu wanaamka asubuhi, badala ya kuangalia aibu zao, wanaangalia aibu za watu wengine. Wanapoangalia aibu za watu wengine, maana yake automatically wanakwenda kuingia katika makosa ambayo tayari Uislamu, mwenendo ule wa dini ya Kiislamu ushawekea mwelekeo na ushaweka malipo ya yale mambo yote ambayo watapata siku ya jaza. Malipo ya msengenyaji yapo, yanayotia fitna yapo, wanaotajasas malipo yake yapo, na mengine yote. Kama unayaamini hayo jaza utalipwa. Moja katika madhahira ya takdhib, kukadhibisha kwako ni huku. La saba, dhakartumul mauta wa lam ta'malu lahu, mmeyakumbuka mauti lakini hamkuyafanyia kazi kwa ajili yake kujiandaa. Najua kama mwanadamu ukisikia fulani kafa, acha alishafika siku yake. Unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sote tutarudi kwa Allah, tunakiri, tunakubali, lakini nini umeandaa? Hilo ndio suala. Kwa hiyo dhakartumul maut, mmeyakumbuka mauti lakini lam ta'malu lahu, hamkufanya maandalizi kwa ajili yake. Kwa hujafanya maandalizi, maana yake wewe kuamini kwako kama kuna jaza bado kuna tinga. Ukisema una safari unakwenda sehemu fulani, maana yake unajiandaa kama mimi nina safari sehemu fulani, unajiandaa kwa ajili ya ile safari. Sasa unajua kama kuna safari ya kufa, na huko nikifika nitakaa barzakh, nitaulizwa, nitajibu, nitaonyeshwa mambo yangu, nitafufuliwa, nikishakufufuliwa nitapewa kitabu, nitakuwa malipo, nataka pepo. Umejiandaa kwa pepo hiyo? Kama hakujiandaa, maana yake kuamini kwake aljaza kupo unatingatinga. Kwa hiyo la saba, la saba anatuambia Ibrahim al-Adham kwamba dhakartumul mauta wa lam ta'malu bihi, mmeyakumbuka mauti lakini hamkuyafanyia kazi, kujiandaa. Unaamini kama utakufa na watu wanakufa unawashuhudia, unakwenda unazika, lakini hujajiandaa wewe mwenyewe kwa nafsi yako kwa ajili ya kusafiri safari hiyo ukifika wakati wako. Ni moja katika madhahiri ya takdhib. Ya nane, dafantum mautakum wa lam ta'tabiru bihim, mmewazika maiti wenu lakini hamkuchukua mazingatio kutoka kwao. Mmewazika maiti wenu lakini hamkuchukua mazingatio kutoka kwao. Anazikwa mtu alikuwa na mali zake, alikuwa na cheo chake, alikuwa na jeuri yake, alikuwa na kiburi chake, alikuwa al-amiru nahi, anaamrisha na kukataza, alikuwa na dhulumu, anafanya anayofanya katika ulimwengu. Mwisho kaondoka na kitambaa cheupe cha sanda na pamba, alafu kazikwa katika kipande kidogo cha ardhi, kipande kidogo tu. Pengine alikuwa anamiliki ardhi maeka kwa maeka ya dhulma ya watu, lakini mwisho ikawa mafikio yake kipande kidogo tu, labda mita 3, sijui mita 1, sijui na nusu, sijui kaingizwa pale, kafukiwa na dongo na mchanga, kenda zake. Yote yale ya ulimwenguni kayaacha huku kama ni hadithi. Sasa watu wanahadithiana, alikuwa, alikuwa, alikuwa. Kama ni hadithi nzuri itakuwa ni hadithi nzuri, kama ni hadithi mbaya itakuwa ni hadithi mbaya. Mwandikaji ni mwenyewe mwanadamu, hadithi yake mwenyewe anaitunga na kuiandika. Sasa mmewazika maiti wenu, lakini hamkuchukua mazingatio kwao, mkawaona namna gani walirudi kwa Mola wao, walirudi hali ya kuwa hawana chochote, vyote wameviacha ulimwenguni. Na baada ya muda alisahaulika, watu wakaacha kumtaja, walimtaja wiki, wiki mbili, mwezi. Baada ya hapo imekwisha, anatajwa kidogo kwa uchache, mambo yake yote yamemalizika. Sasa kama kweli unajua kwamba na mimi nitafika pale, anaamini jaza, malipo, achukue ibra kwa pale. Yule hakujiweza na chochote, kabebwa. Wale wale watu pengine waliokuwa wakiwadharau ndio ambao wamemtumikia, wameenda kumstiri. Lau angeachwa vile vile, thamani yake ndio ingezidi kushuka, angekuwa sasa na mzoga tu unaosambaa. Ya tisa, Qultum innal jannata haqqun wa lam ta'malu laha, mmesema kama pepo ipo lakini hamkuifanyia kazi kuitafuta. Tunaamini kama pepo ipo, aljannatu haqq, ni haki ipo pepo na neema zake tunazozisoma, neema za vyakula, mito, vinywaji, hurul ain na mengine, zote hizo tunaamini kama haya mambo yapo, lakini sasa hatuyafanyii kazi kuyapata. Tupo tumejibweteka, tunasema tunaomba pepo, lakini tunafanya kinyume na njia ambayo itatupeleka katika pepo. Katuambia Allah, mnataka pepo, piteni njia hii. Wewe unasema mimi nataka pepo, lakini subiri nizunguke kidogo, nipite kwa huku au nipite kwa hii, nitapita shortcut, baadaye nitafanya hivi. Wapo wale watu wanasema, sijui wanaita nani majina gani, kwamba yeye ana kitu kinaitwa raba. Raba, unajua raba ya kufuta, kuna kosa alafu unafuta. Wapo watu hao kwamba yeye anaitaka pepo lakini anafanya mambo yake kwa kuambia watu, bwana nyinyi nisikilizeni kauli zangu, lakini vitendo vyangu msifuate, mimi nina raba, raba ambayo nyinyi hamuimiliki. Kisha kuamua sasa basi nitakwenda peponi, nachukua raba nafuta, waonyesha faida ya dunia na ya akhira. Astaghfirullah alazim. Hamna wala sija kudanganya mtu akwambia sijui fuata maneno yangu acha vitendo vyangu. Sawa, kama maneno yana faida yafuate na vitendo vyake mwachie mwenyewe, lakini kusema kwamba eti kuna dua maalum ukifanya dhambi fulani utasamehewa. Wewe zini, kisha kumaliza kuzini omba dua hiyo, zina yako inafutwa. Hamna. Wala watu wasicheze na akili za watu wakafanya maasi mepesi, alafu kuna njia za vichochoro. Unataka pepo, jipinde uitafute pepo. Sasa anasema katika njia za kukadhibisha kwamba mnakiri kama pepo ipo, lakini hamuifanyii kazi kuitafuta. Na ya mwisho, waqultum anna an-nara haqqun wa lam tahrubu minha, na mmesema na mnajua kwamba moto upo kwa haki, lakini hamkuukimbia, badala yake mliufuata. Msile mali za mayatima mkazila, msidhulumu mkadhulumu, usiue ukaua, la taqrabu zina ukafanya, usile riba ukafanya, yote uliyokatazwa ukafanya. Hapo itakuwa umekadhibisha, hujaamini kama kweli kuna malipo. Kama kweli unaamini una malipo, maana yake haya yote utajipamba nayo. Sasa kalla bal tukadhibuna biddin, kwamba mnakadhibisha ninyi kama ni malipo. Kukadhibisha malipo au kukadhibisha dini ndilo jambo ambalo ndio uwanja ambao mmeufungua nyinyi wenyewe na mnazunguka katika uwanja huo, hali ya kuwa hamna sababu hata moja au hamna kitu hata kimoja cha kuegemea cha kusema sisi tuna haki ya kufungua uwanja huu wa kwenda kinyume na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna hoja tunaiegemea. Kalla, hamna. Bali nyinyi kuyafanya yote hayo kwamba nyinyi mmefungua uwanja wenu wa kukadhibisha dini, mmeukataa mwongozo hali ya kuwa hamna sababu ya aina yoyote ya kukataa, kwa sababu nyinyi mmeumbwa na waliokuumbeni ndio wanakujueni zaidi, ndio waliokuleteni huu mwongozo. Mnaukataa kwa hoja gani? Mnaukataa? Hamna. Kalla. Nadhani imefahamika. Kalla bal tukadhibuna biddin, sivyo hivyo hivyo mnavyofanya, mkae mkijua kwamba mnakadhibisha aljaza, malipo, au mnakadhibisha mfumo mlioletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni dini. Kalla bal tukadhibuna biddin, lakini wapi juu ya yote mlioneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema zake nyingi, bado mnakadhibisha dini kwa namna hii tuliyoitaja. Kalla bal tukadhibuna biddin, hakuna hata kimoja kinachokupeni nyinyi uthubutu wa kufanya hayo mnayoyafanya. Lakini Mnakadhibisha dini kwa namna hiyo tuliyoitaja, kama ni dini mfumo au kama ni dini aljaza. Hayo ndiyo ambayo mnajidanganya nayo, inayokupelekeni mkajihisi labda mnayo nafasi ya kusema mimi nafanya hivi kwa kitu hichi kinachonipa jeuri, lakini kiuhalisia hakuna. Kwa hiyo yote mnayofanya kwamba asasi yake nyie hamuamini kwamba mtakuja kulipwa. Kwa hiyo mnafanya mnavyotaka, mnajihisi uhuru, hamna anayekuangalieni, hakuna anayekuchungeni. Kwa hiyo kila kitu anajisikia kukifanya anakifanya, kinafaa au hakifai, maadamu nafsi yake na matakwa yake na hisia zake na matamanio yake anamwamrisha, basi anafanya. Hiyo tu, mlango huu tu ndio ambao umekupelekeni nyie mfanye hayo mnayoyafanya. Hamuamini kama mtalipwa, lakini hamna kitu chochote ambacho kinakupeni nyinyi uthubutu wa kufanya hayo mnayoyafanya, sio kwa jeuri zenu, wala sio kwa uwezo wenu, wala sio kwa kitu chochote ambacho labda mtaegemea mkasema hapa sisi tunayo sababu ya kufanya hivi. Kalla. Nadhani imefahamika. Kwa leo tusimame hapa biidhnillah taala, kesho tutaendelea na aya zilizobakia mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikisha kusimama. Kuna swala? Swala zuri. Kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba sisi wanadamu, kila kiumbe, wanasema wazungu individual, yani peke yake, yeye ana masulia yake peke yake. Kila kiumbe na kila mmoja akamwekea in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, kila nafsi, kila kiumbe. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea utaratibu maalum kutokana na maumbile ya huyu kiumbe, sawa, tangu anapozaliwa mpaka atakapokufa. Kuna kipindi Allah subhanahu wa ta'ala akakijalia ni kipindi ambacho atakuwa yuko chini ya uangalizi, kipindi cha utoto, chini ya uangalizi mpaka atakapofikia umri ambao atakuwa ni mumayyiz baligh. Hapo atakuwa anaanza kubeba masuhulia yake yeye mwenyewe, sawa. Kwa baba atakuwa na daftari lake na mtoto atakuwa na daftari lake baada ya kufikia age maalum. Kwa kila nafsi itakuwa na hesabu yake peke yake. Sasa katika hili jukumu la huyu baba anapopewa jukumu la hichi kipindi cha utoto kuwa naye huyo mtoto mpaka kufikia age itakayokuwa mumayyiz, kaekewa miongozo. Baba, sisi mababa tumewekewa miongozo namna gani tuwalee watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea mfumo na miongozo, ikifika umri fulani wafundisheni kusali, ikifika umri fulani watenganisheni katika malazi, ikifika umri fulani wapigeni. Awwal ma yanbaghi an yuta'allama min ilmi llahi allimu auladakum alquran. Sawa, katupa miongozo. Endapo baba huyu hajatimiza wajibu wake wa hii miongozo kumpa kijana wake, hesabu yake itabaki katika shingo, kwa sababu yeye ndio ambaye hakutekeleza wajibu wake. Lakini kutotekeleza kwake wajibu wake hakui ni dharura au ni sababu ya huyu mwamvuli wa huyu mtoto kujifichia kwamba mimi baba kanaambia kwamba kulewa inafaa. Sawa, lakini umefika katika umri ambao wewe ni mumayyiz, unasikia, unaona, bila shaka utakuwa umeambiwa. Haikubaliki kwamba labda umri wote hakuwahi kusikia hata mara moja kama pombe haifai. Bila shaka atakuwa anasikia, anaona, anafanya, lakini haitokuwa ni udhuru kwake yeye kusema baba akaniambia kwamba pombe inafaa, kwa sababu yeye tayari ashakuwa ni mas'uli wa nafsi yake na kaekewa njia kama njia ambazo kapewa mzee wake, kapewa akili yake, kaambiwa asome na mengine. Kwa hiyo hakuna udhuru wa kusema kwamba mimi fulani kanaambia nifanye, kwa hiyo ninayofanya hayo ni kwa sababu ya mzee wangu hakunilea. Sawa, hakukulea, lakini sasa hivi ushajua kwamba hii haifai, tushakufikishia ujumbe kwamba hii haifai. Baba akufikishia inafaa, sisi tunakwambia kwa mujibu wa mwongozo hii haifai. Atakaposimamia mwamvuli ule ule kwamba baba kanambia inafaa na mfuata baba, huyu itakuwa ni sawa sawa na wale inna wajadna abaana laha Abidin. Sisi tunakuta baba zetu wanafanya ambao sio udhuru, haukubaliki. Nadhani mmefahamu inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. صلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.